Sasa bwana kwema.
Kwema.
Bwana kwa jina naitwa Tega, ni bwana mwana soka. Mimi sina klabu.
Wewe Mwanasoka.
Mwana soka. Sina timu. Ni Azamu yangu, Yanga yangu, Simba yangu. Ila mimi nazungumzia mpira.
Tutaanza mbali kidogo. Umetazama namna ambavyo timu ya taifa imecheza kwenye mashindano ya AFCON. Umesema wewe ni mwanasoka. Ukiambiwa utoe ushauri kwa namna ambavyo umeitazama Taifa Stars, lakini kwa namna ambavyo umetazama mashindano mazima hadi kufikia sasa tunaelekea hatua ya robo finali, una cha kuwashauri nini TFF sasa katika kuiandaa timu kuelekea 2027 lakini 2025 kwenye mashindano mengine ya AFCON?
Ni bwana, cha kwanza kwenye swala la timu ya taifa. Hii ndio imekuwa mjadala mkubwa. Kwa sababu timu yetu ya taifa kila baada ya miaka tukaenda kushiriki inakuwa kama kituko. Kwa nini? Kwa sababu serikali haijaweka misingi maalum ya kisoka ambayo itatusababisha sisi kama nchi tuvune wachezaji wa kuja kuisaidia timu ya taifa. Kwa sababu leo timu ya taifa tunategemea wachezaji wa kutoka katika vilabu viwili, Simba, Yanga na Azamu watatu. Hao ndio wanategemewa zaidi. Tukichukua na wachezaji wa nje tunamtegemea Samatta na Msuva. Hao ndio roho ya timu ya taifa. Huo ndio kweli nyingi. Lakini wale wengine wanaoitwa hatujui wanacheza ligi daraja la ngapi, hatujui wanachezea huko nchi gani, kwenye timu ziko vipi. Wanaitwa tu kama ushahidi. Unaweza kushangaa mtu anaitwa timu ya taifa na mchezaji wa ndani hapa viwango vinaendana kulingana, kwa sababu hatuna misingi maalum ya kisoka. Ninachotoa ushauri wangu kwa serikali, kwanza tuwekeze katika mpira, tuache siasa, kwa sababu kesho na kesho kutwa tuna mashindano hapa tunaandaa. Sasa tusije tukawa wapenzi watazamaji wakati mashindano tumeandaa sisi.
Yaani ni mwakani tu tuna mashindano ya CHAN ambayo yanachezwa hapa kwetu. Sisi ndio tunayaandaa.
Mashindano ya CHAN kwa wachezaji wa ndani, hilo sina doubt nayo, kwa sababu asilimia kubwa wachezaji wa ndani viwango vyao kama vinafanana, tunachezaga nao, tunaonaga. Ila tukisema tuzungumzie wachezaji wa nje na wa ndani kwa timu yetu ya Tanzania bado.
Umeitazama South Africa wakati inacheza na Morocco. Wachezaji 9 kama sio 8 wa kikosi cha kwanza wote wanatoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Uone sasa ni wakati kwa vilabu vyetu kuwekeza bila kutegemea wachezaji kutoka nje, wawekeze katika timu za vijana ili kutengeneza wachezaji wenye viwango vikubwa.
Nimekuelewa. Narudia tena kauli yangu. Katika vilabu hivi viwili hivi ambavyo ndio vitatu hivi, Azamu, Simba, Yanga, ndio vina uwezo wa kuwekeza, labda kuwekeza academy za watoto. Lakini ukiangalia Simba na Yanga haziwekezi. Simba na Yanga leo inamchukua mchezaji mtoto kimfano kama Chasambi, katoka Mtibwa Sugar anakuja pale Simba, hachezi. Anakaa benchi pale labda msimu mzima hachezi. Sasa Chasambi ndio mchezaji ambaye tunamtegemea katika timu ya taifa. Leo anakwenda Simba hachezi. Sasa timu ya taifa itakuwaje bora? Tutabaki na wale wale Shomari Kapombe, Mzamiru Yassin, Shabalala. Sasa watu hawa tayari washakwenda na wakati. Kuna watoto, kuna Chasambi, kuna huyu dogo tumemchukua pale Zanzibar, Karabaka. Leo ukienda kule kwa Yanga kuna mchezaji yule kachukuliwa mwingine nani yule? Sheani. Ni watoto wazuri ambao una uwezo wa kuwawekezea wale mpira, baadaye ukavuna matunda kupitia watoto wale. Lakini leo hii wamekuja Simba na Yanga, wao wanakuja kufa. Kuna watoto kibao tumeona wakina nani wale wameondoka pale Simba. Wamekaa pale Simba, wamekaa Yanga, mpaka leo hawajulikani wapi walipo. Kiufupi, Simba na Yanga sio timu za kuenda kuwekeza mpira. Simba na Yanga inachukua watoto kwenda kuwaua viwango vyao. Sasa serikali kama serikali, kwa sababu ina uwezo, yule Chasambi ni mtoto mdogo sana, ina uwezo wa kumchukua na kwenda kumwandaa, kumpeleka sehemu, au inaweza kuchukua. Tuna hapa tuna timu za taifa, tuna under 20, tuna under 17, tuna wale watoto miaka 15. Serikali ina uwezo wa kuchukua na kuwapeleka hawa watano kwenda Ubelgiji, hawa watano kwenda Ufaransa, hawa watano kwenda wapi, hawa 10 kwenda wapi. Baadaye baada ya miaka mitatu, miaka minne, tunavuna kupitia watoto wale. Serikali uwezo huo wanayo. Ila kwa sababu sisi hatujakaa kwenye mpira, tunaona jambo hilo ni gumu, na ndio maana leo hii timu ya taifa kila siku tunasema tujiandae. Unajiandaa nini? Msimu ukifika lazima utamwita Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin wa leo.
Ukiangalia namna ambavyo timu ilikuwa chini ya Mwalimu Ambrose na walivyopewa wazawa, unafikiri sasa ni wakati pia wa TFF pamoja na serikali kuwekeza katika kuwasomesha walimu wetu wa kizaa?
Tena katika vitu ambavyo ni bora, iko kuchongea ni kitu bora, kwa sababu leo ukiangalia Senegal, yule ni mzawa.
Sawa, ukiongea Senegal ni mzawa. Ukienda pale Kameruni ni wazawa. Ila tu kinachokuja ndio iko kama unachokwambia.